Promover TV, a home of testimonies.
Baada ya miaka 10 akawa ameweka sherehe ya kusherehekea huduma yake. Sasa alichokifanya wakati huo sisi wengine tumeshajua nini kinaendelea, tukakimbia tukatoka. Kwa hiyo aliandaa ile sherehe ili kutuvuta sisi wengine ambao tulikuwa tumeshaanza kumkimbia na wengine ambao tayari tumeshamkimbia. Ile sherehe alivyoifanya, akaitisha watu, mialiko na akachinja, nasikia alichinja ng'ombe. Na katika ile sherehe, wewe fikiria, ndani ya miaka 10 watu tumesugua goti katika njaa na shida, katika mifungo, hajawahi kuonyesha wema kwetu, kutufadhili kwa chochote. Hata kusema watendakazi hawa katika miaka 10 hiyo basi hata niwanunulie baskeli basi. Kwa sababu si anataka aonyeshe wema, basi hata kabla ya miaka 10 ataka aonyeshe wema huo. Lakini ifika hiyo siku ya sherehe ili kutuvutia wengine, siku hiyo ndio kawaida waliokuwepo wale watangazaji waliokuwa wamebakia ambao walikubaliana uovu wake. Kwanza mmoja wapo alimwahidi kumpa gari, ambaye mmoja wapo ni yule mwenye renki yetu sisi ya YP, ambaye alikuwa amekubaliana naye, ambaye anikwambia kwamba alimwambia wewe hapo uondoke. Kwa alimshika kwa namna hiyo, akaahidi kumpa gari. Yaani alikuwa na gari fulani ilikuwa kama Benz fulani, mfumo wa Benz. Akaahidi kwamba hii gari nampa huyo, kanamzawadia ndani ya miaka 10. Mwingine akaamua akaahidi kumpa milioni 1. Yaani wale watendakazi wake wale muda muda. Wengine kuna akaahidi kuwapa pesa zawadi, lakini pia kuanzia siku hiyo ndipo alipoanza kuwalipa watendakazi. Yaani wewe unatumika unalipwa pesa. Yaani kama uko mahali eti unatumika unasema unalipwa pesa, hapo hakuna Mungu. Yaani kumtumikia Mungu wewe utakiwe tu useme kwamba unatumika unalipwa. Ujue hiyo huduma ni ya nabii, sio ya Mungu. Yaani sisi tunaishi, sisi tunamtumikia Mungu. Yaani ukiona kwamba umeshikwa, unaacha kila kitu, unasema njoo kanisani, unatumika, unapewa pesa. Yaani wewe hizo pesa zitakupeleka kuzimu. Na hapo ndipo alipoanzia hapo kuanza kuwalipa watendakazi pesa. Na hivi mpaka hivi ninavyoongea, ninavyokuambia, wengi na wafahamu mimi, wengine wameacha kazi zao, wako wanawalipa mishahara. Na yule nimekwambia mtu ni mjanja kwa sababu issue yake yeye anataka akamate maisha ya watu. Anataka kuharibie huku ili akukamate huku. Anajua kisha kuachisha kazi yako na ukaacha kazi ukakaa kanisani, sasa anakugeuza kuwa mtumwa. Kwa hiyo anaweza kukutumikisha anavyotaka yeye, kwa sababu anajua kwamba huwezi kurudi tena kazini na tena hapo huwezi tena kupata kazi nyingine. Kwa hiyo lazima utampigia magoti. Maana hivi kuna wakati mpaka naona huruma. Yaani sasa hivi anaweza kumwambia mtendakazi akamwambia nataka leo ukae leo na mimi mpaka kesho kutwa usiende nyumbani. Na wanatii. Hawaendi kuona watoto wake zao na watoto wao, wanatii. Kwa sababu gani? Anajua huyu ndio bosi wangu. Yaani wamekuwa ni watumwa. Ni watumwa. Sasa kuanzia hapo akaanza kuwalipa watu pesa. Sasa alifanya vile ili wengine tukisikia turudi kwamba wengine kawapa zawadi na mmoja wapo target ni mimi. Lakini mimi nikasema hivi, sitarudi. Hata kama ameahidi kuwapa watu magari, ijapo baadaye nikuja kusikia lile gari yenyewe aliahidi kama vile anampa lakini hakumpa. Maana ilionekana yule nabii ndo anayeliendesha. Na wale nasikia walioahidi kupewa milioni 1 baadaye ilikuwa kama ni kizunguzungu. Lakini baadaye nikuja kusikia lile gari kweli baada muda umepita, kwa sababu si aliahidi na kutimiza. Baada sasa kuja kununua gari lingine, maana pale ilikuwa kama kiini macho, yani pale ilifanya kama kiini macho kuwavutia wengine walioondoka kama kina sisi. Sasa baada akaenda kutumia kama ile gari. Alivyokuja kununua lingine, nasikia kali ile gari akafanya kama ndo anampa yule mtakazi, lakini nasikia ile gari lilikuja kumpatia ajali mbaya kasi kama limtoe mauti, limtoe roho yule mtendakazi. Kwa taarifa ambazo nilikuja kuzipata baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Lakini baadaye nikasema mimi sitarudi pale. Kama miaka yote tumetumika hata baskeli hatujai kupewa. Je, leo kwenye uharibifu mkubwa ndo nisikie kwamba anapa watu magari mimi nirudi? Analipa watu pesa eti mimi nalipa pesa. Nikasema siendi. Kuanzia hapo mpenzi mtazamaji, maisha yangu nikaachana naye yakaanza kuwa magumu kama ninavyokueleza. Kule chuoni ndio kimekufa. Kazini tena nikawa tena siendi tena kazini. Na kuna baadhi ya pesa yangu pia aliandika nikamtendee kazi anipa, lakini hakunipa. Mpaka leo nikaamua kumwachia. Kwa hiyo nikawa naishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Kama nilivyokuambia nilikuwa nazunguka mtaani. Nikifika mahali nikikuta watu wanajenga naomba vibarua. Yaani mimi kazi yangu ilikuwa nazunguka. Nilikuwa sina kazi maalum. Nikuta watu wanajenga naomba kazi ya usaidizi. Ilikuwa maisha yangu hivyo. Ili nipate chochote cha kulisha familia yangu. Lakini baadaye katika kuhangaika kwangu nimetoka hivyo.
Imefika mahali sasa maisha kiroho yamekuwa hivyo, na nimeshajua kwamba sasa mahali ambapo nimekuwepo ni mahali pabaya. Sasa natakiwa nitafute msaada sasa wa kufunguliwa. Maana maisha yameharibika, si ya kiroho si ya kimwili. Mwelekeo hamna. Ukipata kazi hazieleweki. Sasa nikaanza kuzunguka. Sasa baada ya kutoka, kama nilivyokueleza, tulitoka watu wengi pale. Baadaye nikasikia kuna nabii mwingine alikuwa yuko pale Kitunda. Yuko pale Kitunda. Nikasema baadhi ya watendakazi, kama ambavyo mwanzo nilikueleza kwamba kuna watendakazi wengi ambao walitoka kwenda kuanzisha matawi. Wakati amesema sasa nendeni mkaanzishe kazi ya Mungu mkawa wachungaji. Wengi sana walitoka kama ndio wanavyokueleza. Pia na mimi kwenye hizo survey pia nimetanguliza kueleza kwamba pia na mimi nilienda. Na baadhi ambao sasa wenyewe walifanikiwa kupata mpaka na maeneo na akawasupport, maana kuna alijua wa kuwasupport. Kuna baadhi waliwasupport kweli waliweka ile makanisa, lakini baadaye wengi ninavyokueleza ndoa zao limevunjika, maana ifika mahali kupata, yani alivyoenda kawaacha ni vile vile hakuwasupport tena. Yani alivyoenda akawasupport kwa ile nauli, yani pa kuanzia tu nauli ile mali pa labda pa kukodishia labda tu hata kama ni milioni kwa mtu, yani ilivyotoka pale ndio imetoka. Baadhi yao ndoa zao zimekufa, ninavyokueleza najua na nawafahamu ambao ndoa zao zimekufa kwa sababu ya kwenda kwenye ule utumishi. Na ninavyokueleza baadhi pia wachungaji wengine, mmoja wapo mchungaji wake mmoja ambaye alienda Iringa, yeye pia Mungu alimuonyesha uovu wa huyu nabii, kwamba huyu nabii aliona kila kitu. Mungu akamwambia huyu sasa hivi sio wa kwangu tena. Baada ya yule mchungaji naye ndipo sasa akaamua kwenda kwa huyu nabii. Ninavyokueleza hivi, unajua mtu kisha ushapigwa giza, yani automatic lazima upate mtu wa kufungua macho. Yani utajikuta unaingia kwenye giza. Huyo mchungaji nayekwambia ambaye na yeye aliona na Mungu akamwambia hapa tena sipo, ndiye aliyenishawishi kwenda kwa huyo nabii aliyekuwa Kitunda na mke wake. Ambaye bwana njoo huku, kuna nabii mmoja hapa yuko vizuri, anaona atakusaidia, atakuombea. Nikasema basi ngoja niende, labda kama roho wa Mungu atanisaidia. Lakini hivyo enda pale kwa huyo nabii, niliona vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Vitu vya ajabu. Tena nikasema tena nikahisi kwa huyu nabii niliokuja kudumbukia ni afadhali hata nilikotoka. Maana ilifikia wakati akatuambia sasa mtakiwa mbatizwe. Maana mlikotoka tayari tukahisi kweli hatuna Mungu, maana tayari Mungu tayari tukahisi kama tulikuwa tutumike na Mungu, maana tulikuwa katika uharibifu. Akawa maana wao mbele vyao pia huwa ni wanapenda sana ukienda wanakubali. Sasa batizo yenyewe wanakuwa sana na vipaumbele vya ubatizo. Hao pia wawe makini. Japo ni sawa, ubatizo ni kweli. Lazima tubatizwe, na hata kama hata mimi leo nitakwambia kuhusu ubatizo. Mungu pia alinifundisha pia kuhusu ubatizo. Na amenipa siri ya ubatizo. Nitakwambia pia. Lakini wao pia huwa wana vipaumbele na kila katika huo ubatizo ambao wanakuwa na vipaumbele huwa wanawakamatia watu pia kwenye hizo ubatizo. Kweli siku akatupanga kwenda kutubatiza, tukaenda na mke wangu. Sasa siku ndo tumetoka, wakati tunarudi pale kwenye hiyo nani, sasa wakati mnarudi pale baada kutoka kwenye ubatizo mnaingia pale mnafanya kama ibada. Sasa anakuja kama vile mtu mmoja anakuwa kama pia kama vile ana Roho Mtakatifu, anaanza kuwatabiria sasa maisha yenu. Wewe atakuwa hivi kama ni mtumishi, lakini katika kule kutabiri ni kama mmoja yule alikuwa sio Roho wa Mungu, alikuwa ni mwanamke mmoja. Ni kama alikuwa tu na pepo. Maana Roho Mtakatifu huwa haamrishwi. Yule nabii alichukua anamwambia yule mwanamke, "Wewe fanya haraka. Haya, yule naye, yule atakuwa nani? Huyu atakuwa mwinjilisti. Huyu sasa ataenda wapi? Haya, na yule fanya haraka." Sasa Roho Mtakatifu huwaga haamrishwagi hivyo. Yaani kwa hiyo ni vitu vya kinanitu, vya kiini macho. Lakini mwisho siku yule mwanamke ngauta analipuka pepo kama kawaida. Unaona? Namshukuru Mungu mimi hakunitabiria. Yaani mimi si wengine, lakini baada pale mke wangu akaanza kuna vitu vya ajabu baada pale kuna ndoto tuliona ambayo sio nzuri. Lakini baadaye baada ya ule ubatizo tulivyolala usiku wake, tulivyoamka, yaani tulijikuta tumecholongwa chale mwilini. Unajua mtu ambaye anachukua peni anakuchola hiyo kwenye mwili. Tulikuta tumechanjwa chale za ajabu. Nikasema tumetoka jana kubatizwa kwa huyu nabii, mbona tunaona vitu vya ajabu hivi? Yaani hapo ndipo sasa tukaanza kuona vitu vya ajabu. Nikasema mimi pale sirudi tena. Na nikamwambia yule aliyenipeleka, akasema vinyie, mmesema pale nimemuona Mungu eh? Nikasema mimi pale sikumuona Mungu, pale hakuna Mungu, sikanyagi. Mbona uonekani, mbona uonekani? Akasema pale siendi tena. Siendi. Maana ilipita pita muda muda. Nikasema siendi tena. Baadaye sasa wakampelekea habari. Maana manabii huwa wanakuwa na nani hizo za kuwafuatia watu walianza kuwakimbia. Wanawekea vitimbi na visasi. Wakapeleka habari kwamba bwana wale watumishi, maana mimi alikuwa ananiita mwinjilisti na mke wangu, anasema wale watumishi wamesema hapa hawarudi, hapa hakuna Mungu. Maana yule aliwaambia kwamba bwana yule anasema hapa haji tena. Maana anasema hakumuona Mungu. Sasa neno hilo kama vile likawa na maneno pia kama mengine yamechochelewa. Sasa mke wake nasikia akaanza kutoa maneno anasema yule mke wa mwinjilisti yule anasema vibaya hii huduma, anatusema vibaya. Ataona. Kwa hiyo ikawa tena ni kisasi tena.
Ni kisasi. Sasa walichokifanya, wakaandaa ratiba ya maombi ya kufunga ili wafunge na kuomba wale wote wanaosema ile huduma yao vibaya wafe, ikiwemo wa kwanza wao ni sisi hapa. Kweli walifunga yale maombi, ni kweli walifunga. Sasa baada ya kufunga yale maombi, kilichofuata yule mtendakazi ambaye alikuwa na huyu nabii wa kwanza ambaye tulitoka naye pamoja, ambaye alikuwa ni mchungaji, ambaye alinishawishi mimi na huyu nabii wa pili, alikuwa na binti yake mmoja hivi, kasichana kamoja hivi. Na vile vitoto vilikuwa mpaka vinalala kule kwa nabii usiku, wanasema si wanakesha nini watoto wadogo. Yule mtoto alikufa. Baada ya hapo kilichofuatia, mke wa yule nabii, mke sasa mwenyewe alisema, wewe mke mwinjilisti wewe tutaona. Wanasema yule mwanamke alikufa. Alivyokufa na nafikiri baadhi yao labda walionao, labda walielewa nini ambacho tulikuwa tunawaambia. Baadaye ikawa tukafutika tukaachana hivyo na yule nabii. Kwa hiyo waliomba maombi kinyume, Mungu akaamua kugeuza ile mauti ikawakalia wenyewe. Walitaka sisi tufe, wakafa wao. Akafa yule mwanamke na baadhi, ili Mungu aonyeshe kwamba nini ambacho mnachokifanya. Baada ya pale haikuishia hapo. Asa nikasema tumetoka hapa sawa. Baada hapo nikaenda tena Msongola kwa yule mwenzangu mmoja ambaye tutoka naye huko, yeye akawa anamaanisha pale. Lakini nikaenda pale kwa kuwa nilijua kwamba huyu mwenzangu tuko naye lakini bado wote tunahitaji msaada. Maana kama wote tulikuwa pale na huyu mtu tulijua kwamba kuwa ni nabii, kumbe sio, wote tunahitaji msaada. Nikakaa pale nikawa namsaidia saidia kupiga kinanda, lakini baadaye nikakosa kibali. Mungu akaamua kunitoa pale. Alivyonitoa pale sasa kuna kanisa moja liko ni TAG, liko maeneo ya Banana. TAG. Sasa pale kulikuwa kuna mtumishi mmoja, mchungaji mmoja. Pale kulikuwa kuna seminar, yani kama kulikuwa kuna operation fulani hivi, si ya kukomesha si hizi huduma za kinabii. Sijaelewa yule baba ile operation wake, ila mimi niliambulia nilifanya kama kuhamasisha, bwana nenda pale yule mzee atakusaidia. Sasa mzee atanisaidia, nikasema nenda. Basi na mimi nikaenda. Kaenda mzee tukamueleza, yule mzee akatupokea. Na cha ajabu katika nyakati ambazo tumeenda pale, lakini ni kama Mungu pia alikuwa anataka kuwafundisha wale wa TAG kitu. Labda yule mzee kuna kitu alikuwa anawafundisha siku zote alikuwa hawaelewi. Tulijikuta mobu kubwa ya watu waliotoka manabii na kudumisha sio eleweka, tukajikuta tuko pale kwa yule mzee tunataka msaada. Tulikuwa ni wengi sana. Yaani kama vile ilikuwa kama vile ilikuwa ni mwaliko. Yaani tulienda nyakati moja. Na nakumbuka baadhi yako mmoja alikuwa mmoja alikuwa ni mtume. Yaani yeye mtume huyo yeye tena ndio akawa anaeleza vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Ndio nilivyokueleza kwamba mwanzo nilikwambia hao manabii wakiwepo huko ndani wanajifanya kama wanaomba, kumbe kuna uchafu wanaofanya, kwani ule uchawi. Yule mtume akawa anaeleza kwamba alikuwa na vitambaa viwili. Yeye vile vitambaa vilikuwa ni vyeupe, kimoja anakipaka mafuta ya simba. Mafuta kuna mafuta ya wanadamu au ya watu na mafuta ya simba. Anasema mafuta anakuwa na mafuta yeye anakuwa na mafuta ya simba. Anasema yeye alitumia mafuta ya simba. Yale mafuta anachukua na kipaka kitambaa kimoja. Alafu kitambaa kingine kinakuwa ni kikavu. Wakati anashuka madhabahuni, akifika madhabahuni anageuka kwenye madhabahu, hawatazami ninyi. Yesu anasema nabii kageuka kule anatuombea, au labda anajinani ili aende na huduma. Kumbe yule anatoa kile kitambaa ambacho kina mafuta sasa ya simba. Anasema yale mafuta alikuwa akigeuka kwanza anajipaka yale mafuta wakati hawatazami ninyi. Akishajipaka kile kitambaa chenye mafuta ya simba, akigeuka anasema sio yeye tena, anakuwa ni simba. Anakuwa na nguvu kama za simba. Anasema akishatoka pale anachofanya ni nini? Hasa zinafuata mbwembwe. Mimi nasema naziita mbwembwe. Kama nyinyi mmesimama kwenye mstari, mko safu, mmesimama laini hii, mmejipanga. Anachofanya anasema ananyosha mkono, anapiga hivi mkono. Akipiga hivi mkono wa upande huu anaanguka chini. Alafu nyinyi ambao mmesimama laini hii anawaacha, alafu anapiga wa upande huu wanaanguka chini. Wewe ulisimama leo bado nabii wetu ana upako sana. Wewe uliosimama ukiona ile tukio unasema yani leo Mungu kashuka na nabii ana upako. Wewe utaenda utamwalika dada yako kama una dada. Utamwalika mama yako, utamwita shangazi yako na mjomba wako. Utasema twendeni pale kuna Mungu. Kumbe ni njanja ya kuwateka, ya kuwavuta. Anasema hivyo ndivyo alikuwa anafanyia watu. Na kweli watu walikuwa wanaweza kwa mtindo, lakini ilikuwa sio nguvu ya Mungu. Kwa na mimi pia baadhi ya siku nikawa nazijua pale. Na maana wanakaa huko madhabahu huko ofisini kuna vitu wanavifanya. Lakini pia huo washana waambia wanafanya kwanza uzinzi kwanza, kwa sababu nguvu yao ni mpaka kwanza wazina wanawake ndio wanapata nguvu. Naam, ndio nguvu yao inavyotoka pale. Kwa hiyo baada ya pale sisi tukajua na yule mzee akawa kuna mengine akawa anatusaidia kuyajua, lakini bado akili yangu ilikuwa bado haijafunguka. Haijafunguka kwa maana gani? Yaani mimi nilikuwa bado na msimamo huu kwamba Mungu anaweza kutumia hata mafuta akamfungua mtu. Ili mradi tu ayaombewe na mtu aliye sahihi, au maji anaweza kutumia. Yaani zile fikra kusema kwa Mungu hivyo vitu hatumii tena, nilikuwa bado na misimamo fulani ambayo nilikuwa bado na kwa kuwa na nikwambie siri, wanaotoka kwa manabii wa uongo hawa Hao wanachokifanya wanawapandikizia watu roho ya kiburi. Yaani anajiona yuko kamili. Yaani hakuna mtumishi tena ambaye anaweza kumuombea au hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia kitu. Yaani anajiona yeye anajua kile kitu. Ndicho ambacho yule nabii alikuwa anatufanyia. Alikuwa anatuambia kwamba nyie hamhitaji msaada wa mtumishi yote. Nyie viwango vyenu ni vikubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anatuambia vile ili tusije tukatoka tukafunguliwa. Ananiambia nyie mko mahali sahihi. Mimi nitamshangaa mtendakazi atoke hapa anaanza kwenda huko mtaani kutafuta mtumishi mwingine amuombee. Nitamwona kama vile amepungukiwa. Yaani nyie mko vizuri. Kumbe ni mazingira fulani alikuwa anatutengenezea, anatujengea kiburi, na kweli kile kiburi ndani yangu kilikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nikienda mtumishi bila akinieleza kitu, yaani akiniambia kama vile mimi sijaokoka au mimi sina nguvu ya Mungu au mimi si chochote, nilikuwa naona kama vile yeye ndio hiyo ndio sio kitu. Kwa hiyo nilikuwa najiona niko kamili. Kwa hata mtu alikuwa akinieleza anajiona mimi nimekamilika, kwa sababu ndio mafundisho ambayo wanayo ya kuwafanya watu wajione kuwa ni watakatifu, ni wacha Mungu na wanaenda mbinguni. Na wanajiona wao ni watakatifu kuliko wengine. Kumbe yani wao ndio kumbe ndio hovyo kuliko wengine. Na ndicho sasa mimi pale kwa yule mzee sikutulia, lakini pia nasema kwamba sikukaa sana. Niliona kama kuna vitu, kwanza kuna vitu ambavyo mimi baadhi kama vile vilifanya kama niweza kusema labda nikagafrika fulani hivi. Kwanza kuna vitu aliniahidi yule mzee, akasema kwanza mke wake alikuwa hayupo, alisafiri. Akasema mama akija and tutafanya kile kile. Baada mke wake alivyorudi hakufanya vile vitu, kama vile alitudanganya. Kwa hiyo baadhi pia vilichochea tukaamua kama kutoka, lakini mimi nasema ni Mungu bado alikuwa ananipitisha darasani, kuna vitu nenda kujifunza. Baadaye nikatoka nikaja nikaungana kwa mama mmoja yuko pale bado maeneo pale Mesaki kule, nakwambia sasa hivi kuna ambapo tena Mungu kanirudisha kwa ajili ya kazi yake. Kulikuwa kuna mama mmoja naye alikuwa anajiita nabii. Yule mama ya kihistoria anakuambia kwamba kuona kwake kupata hiyo roho, anasema aliona tu anashushwa Biblia, anaona tu kama anashushwa Biblia, baadaye anapewa maongozi ajabu ajabu, anaambiwa sijui kuna maji si anachemka kwenye mto, aenda kayachukua ile maji yake kwenye madhabahu yake. Yaani kuna vitu vya ajabu. Na kuna wakati anakuambia nilikuwa naambiwa unasikia sauti anaambiwa kama kamata mzimu wa Yesu, anasikia sauti inamwambia kamata mzimu wa Yesu. Maana maombi yake tena anaweza kwambia Mungu anambia hebu fungua Daudi wa pili, eti Biblia haya ni maandiko, anasema Mungu anambia fungua Daudi wa pili. Na sasa sauti anazosikia ni za ajabu ajabu. Sasa yule mama mwanzoni nilikuwa bado sijamuelewa, unajua pia naye alikuwa anaombea watu na alikuwa pia anatabiria watu. Wengine anaweza kumwambia tupewa watu wakaanguka. Bado Mungu anaendelea kunifundisha ili niuelewe vizuri hao watu. Nilikuwa bado sijamuelewa. Nikaenda nikawa na mimi namsikiliza hapo, vingine nilikuwa namkosoa. Alikuwa ananieleza kina vingine nilikuwa namkosoa. Mbona unachokiongea, mbona kwenye Biblia haisemi hivyo, mbona sio sahihi? Basi tukaanza hiyo huduma na tukajenga na jengo pale kwake, tukajenga na madhabahu. Nikaanza kuhubiri pale, nikaanza kufungua watu. Sasa ikatokea siku ya siku Mungu sasa akataka kunitoa kwa yule mama. Maana Mungu aliniambia kwamba hakunituma nitumike na yule mama. Kuja kumtambua yule mama ilibidi nifunge siku 4 bila kula chakula. Wakati kwenye yale maombi ndipo Mungu akaanza kunifunulia mama yukoje. Ndipo sasa Mungu anakuja kuniambia huyu mama yuko hivi. Nikaja kuona kumbe kule mama kumbe hana roho wa Mungu. Ni mtu ambaye anatembea katika roho za mizimu. Ni mtu ambaye kwa sababu kwanza pia katika nabii zake kuna siku moja alishawahi kunitabiria kitu ambacho baadaye Mungu alikuja kukitangua. Maana pia Mungu anasema huwa anatangua mashauri ya waganga. Unajua kama wewe ni mtu wa Mungu kweli na ukao kweli na kitu cha Mungu au Mungu amekusudia kukupa kitu, ukikutana na nabii wa uongo akakutabiria, akwambia naona mbele kwa mfano kuna promotion labda ya kazi au fedha unaenda kupata, akwambia naona mbele unaenda kupata fedha, basi ujue hizo fedha hutazipata kabisa. Nakueleza, anakuwa kama anakuchulia. Yaani nabii wa uongo akikutabiria kitu na wewe ni mtu wa Mungu wa kweli na Mungu kweli amekusudia, Mungu hawezi kutoa hicho kitu, anakuwa kama amekuchulia, amekuzuilia. Sasa sisi, mimi na mke wangu tulikuwa tuna hamu sana kupata mtoto wa kiume. Maana tena Mungu alikuwa ameshatupa watoto wawili wa kike, mmoja wapo sasa hivi ni binti mkubwa yuko darasa 7. Na pili tena Mungu baada ya miaka mingi sasa hivi mwingine wa pili akawa sasa huyu wa pili ambaye tulikuwa ndo mke wangu ana ujauzito, tulitegemea Mungu kwa sababu alishatupa wa kwanza, tulitegemea tupe na wa pili sasa ambaye ni wa kiume. Sasa alichokifanya wakati tuko pata ndio mama kwenye huo utumishi, mke wangu alikuwa ni mjamzito na alikuwa haonyeshi. Ghafla mama akatoka akaniambia, naona Mungu ananiambia unaenda kuzaa mtoto wa kiume, alafu sasa cha ajabu sasa alishakuja kusema ambavyo nakwambia hao watu wana roho za utabiri za utambuzi ambazo usipokaa vizuri unasema kweli roho wa Mungu anasema na wewe. Kuna jina ambalo tulikuwa tumelihifadhi mimi na mke wangu, tunasema jina hili tutamuita mtoto wa kiume tukisha nani mzaa. Tukaita jina, hilo jina tukawa tumelihifadhi. Ambavyo ninavyokueleza pia jina hilo baada ya miaka kupita pia kweli Mungu amekuja kutupa mtoto ya kiume baada saa hapo. Na tena Mungu sasa anakuambia ametupa mapacha, na mapacha sasa hivi wawili tena sasa hivi wana miezi kama miwili. Na mmoja wapo tukampa hilo jina ambalo nalokueleza. Tukalihifadhi hilo jina, tukalikaa tumeliweka. Tukasema tutamuita mtoto wetu jina hili. Na kweli Alivyotokea mama akasema jina lile lile kwamba naona Mungu anaenda kukupa mtoto wa kiume na huyo mtoto atakuwa mkuu, atakuwa ni nabii wa Bwana na ataitwa fulani. Sisi tukasema labda ni Mungu, maana kile jina ambalo tulikuwa tumelihifadhi na mke wangu. Akasema Mungu kweli kasema na lakini baadaye sasa Mungu kusema na mimi na kunifunia mama na roho gani? Aha, nikasema kumbe mama, kumbe huyu hana roho wa Mungu. Mungu akaniambia sasa Mungu anataka sasa nitoke pale, nihame niondoke. Ndipo sasa pia vita vilivyoanza na mama. Lakini kwambie baada ya hapo nimalize tu kwenye kujifungua hii mimba ambayo tulikusudia tupewe wa kiume. Mungu alifuta lile tabia yule mama. Na kama alikusudia kweli kutupa mtoto wa kiume, Mungu aligaili. Kwa sababu Mungu angetenda kweli na akaja wa kiume, manake tungemwamini yule mama. Na Mungu hataki tuamini waganga. Kwa hiyo Mungu alichofanya akaja mtoto wa kike. Kwa hiyo matabiri yake Mungu akaamua kuyafuta. Ndipo sasa Mungu alivyonithibitisha kwamba huyu ni nabii wa uongo. Kwa sababu nabii wa kweli huwa anaona kitu cha kweli, na kama roho wa Mungu kamtuma huwa anakinatimia. Kwa hiyo hakuja wa kiume, akaja wa kike. Lakini baada ya pale, baada ya kujua sasa, baada mimi kuwa nimemfahamu vizuri kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu na anatumika katika roho nyingi, na pia wakati mwingine kuna kipindi tulikuwa tukiwa katika ibada naambiwa kwamba chukua kapu leke pale kwenye kona ya jengo. Naambia kwa nini? Anasema Mungu anasema kuna wachawi wanakuja usiku kuchukua sadaka, ni kama vile yani kama wanarogezea kapu la sadaka kama kuchukua sadaka. Kwa hiyo uliweke pale. Kwa hiyo manake pale kwenye kona ndio usalama. Yaani kukikaa pale madhabahuni kwamba sio salama. Sasa mimi nikajiuliza, wachawi siku zote waga wanapitia kwenye kona. Alafu unaniambia nichukue kapu la sadaka niweke kwenye kona. Hizo si ndio kuwapelekea sasa kabisa, ndio unaenda kuwaelekea mlangoni. Mimi kwa kweli nilikuwa simuelewi, lakini sasa baadaye nikuja kumuelewa. Sasa nilivyokuja kumjua vizuri, nikaamua sasa kutafuta mahali sasa nitoke pale. Nikaanza sasa siku wakati ndio nimechukua hatua naenda kutafuta eneo niweke kanisa ili nitoke pale niachane yule mama. Maana pia kuna vijana waliingia pale pia ambao shetani pia aliwatumia pia kuja kuharibu ile huduma, lakini yeye hakuona, ila mimi nilijua. Yeye alijua tuna watu wa kawaida na nimwambia pia hakutaka kuelewa. Basi wakati sasa nipo kwenye ile misha kutafuta eneo, sasa siku moja niko njiani nikakutana na nyoka. Yule nyoka nilivyomuona nikasema nyoka siwezi kumwacha. Nimekutana naye hapa, siwezi kumwacha aende, lazima nimuue. Sasa wakati nahangaika nitafute jiwe, ghafla wakati napeka mkono chini sikuona, kumbe kulikuwa kuna chupa. Nikawa nimegusa ile chupa ikanikata, damu nyingi zikaanza kutoka. Nikasema pamoja na haya lakini sio mbaya, lazima nipambane nitafute jiwe. Yule nyoka nikawa nimemuua. Baada hapo nikaenda hospitali nikachoma tetanus, nikarudi. Sikufanikiwa siku hiyo. Sasa alipata ile habari, maana pia kule kanisani nianza kusuasua kwenda. Ala siku zile za kuhubiri sikuta, kwa sababu Mungu alishaniambia kwamba hapa sipo na huyo mtu sio sahihi. Kwa hiyo maana yake wote tujikuta sasa tunafanya vitu ambavyo vya kishetani sasa. Sasa nikawa nikaacha. Sasa akawa sasa akajiuliza kwa nini huyu mtu aje? Na kwa sababu roho mtamuza na hisi atakuwa anamjua. Sasa siku wakati amesikia kwamba nimepata changamoto, akaja kuniona usiku. Akaja na mwenzake. Sasa alivyokuja siku hiyo, alivyoondoka, aisee, siku hiyo nilipata mashambulizi mabaya sana. Maana tayari alishajua nilichokuwa nakifanya. Siku hiyo alikuja kupambana mimi live. Yaani bado tukuingia mle ndani, akaja nikampa nafasi kuja kuniona. Yaani nikawa vile aliachilia nguvu. Yaani usiku huo niliota nikaona kama katika roho nikawa nilikuwa napambana naye. Nilikuwa napambana naye. Yaani nikawa vile alikuwa anataka kuninyofoa. Yaani katika mwili kabisa unahisi kuna kitu kimekugusa. Yaani nikamwona katika ndoto ni yeye anapambana mimi, anataka hata kuninyofoa sehemu zangu za siri. Lakini siku hiyo hakuna, anataka pia kunichana nitoke damu. Yaani alivyoona ameshauri kutaka kunitoa damu, yaani anataka anitoe damu. Hivi anizuru sehemu za siri au anichane damu, lakini hakufanikiwa. Alishindwa. Sasa siku nyingine nimekutana naye njiani sasa. Sikumwambia ile tukio, nikawa nimekaa kikosa nishamfahamu. Kwa sababu huyu mama tayari pia alishawahi kuniambia kisa kimoja, sema kuna mtu mmoja alimuuzi siku moja. Anasema yule mtu alikuwa yuko kwenye gari, akasema wakati anashuka yule mtu kwenye gari, yeye yule mama akatamka akasema ukishuka tu kwenye gari utavunjika mguu. Na kweli yule mtu aliposhuka kwenye gari, yani kushuka tu kwenye akavunjika mguu. Wewe fikiri ni mtu ambaye anatoka na nguvu kiasi, kwa sababu mtumishi wa Mungu kwa kweli halani watu. Unaona kabisa mama alikuwa na nguvu kubwa ya uovu kiasi gani ya kuathiri watu wengine. Kwa hiyo pale kilichofanyika, siku nyingine nakutana naye njiani ananiambia, "Vipi unaendeleaje?" Anasema, "Ah, naendelea vitu vizuri." Anasema, "Ah, sawa." Anasema kilichokuwa sasa hii alinijibu kitu cha ajabu mpaka mimi mwenyewe kana najiuliza kwa nini ameniambia hivi. Akaniambia kilichokuwa kinatakiwa ni damu. Kwa kuwa damu ilitoka hamna shida. Mimi nikakaa kimya nikaondoka. Nikatafakari, akaniambia kilichotakiwa ni damu. Kwa kuwa damu ilitoka hamna shida. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu akawa ananidhihirishia kwamba kumbe ni mtu mwenye roho ya kichawi ambaye nilikuwa natumika naye. Kwa mwisho wa siku nikaamua, lakini sikuacha naye kwa uzuri, niliacha kwa vita na kwa maneno pia. Lakini pia akawa ametamka ya kwamba baada kujua kabisa nini ambacho kinaendelea, akatamka na ya kuyatamka.
Lakini kwa sababu mimi nijua nampambana mtu wa aina gani na ni mtu wa aina gani, niliendelea kupambana katika maombi kufuta yale maneno na kila ambacho alikuwa anakituma nilikuwa nakiharibu. Kwa hiyo Mungu alisimama kutusaidia. Nikaenda pale machimbo nikaanzisha huduma pale, nikajitenga sasa, nikawa na ndugu zangu wengine na watu wengine. Hasa wakati tuko pale machimbo, kumbuka huyu mtu, huyu nabii ambaye tulikuwa tumemkimbia, alikuwa bado anatufuatilia. Na kwa kuwa ilikuwa pale mahali alikuwa ameweka kanisa, ilikuwa ni karibu na kwa wazazi wangu. Na pia inasemekana kwamba yeye kifo cha baba yangu ndiye alihusika, baadaye nikuja kupata hiyo siri. Yaani kifo cha baba yangu, yani kama yeye ndiye alihusika kumtoa kafara. Lakini hata kifo pia cha mama yangu pia yeye ndiye aliyehusika. Kwa sababu pia baba yangu alikuwa kifo chake kilikuwa ni kifo cha ajabu. Baba yangu aligonga na gari, alafu pale alipogongewa gari hakukuta damu. Na ulileta mwili ukiwa umesagika, lakini damu hakukuta. Kwa hiyo hata baadaye nikuja kujua kwamba huyu ndio aliyehusika, kwa sababu nikuja kupata hiyo siri. Wakati tuko pale machimbo, kuna watu ambao walikuwa wanavamiwa na roho zake. Walikuwa wakija pale, mimi nilikuwa nawaombea na wafungua. Na Mungu kipindi hicho kwa kweli, japo kwamba nilikuwa kama anavyosema, nilikuwa nimepotea, lakini Mungu alikuwa yuko na mimi. Ndio maana nakwambia hata kwa habari ya kuoa kwangu, japo kwamba wale ambao walioa katika ile madhabahu, ninavyokuambia ndoa nyingi zimevunjika, na uzijua mimi. Ila ndoa yangu kwa Mungu alikuwa na mimi tokea mbali. Nasema japo uliniacha, mimi sikukuacha. Hata kwa kwangu nilikwambia mimi nilisikia sauti na Mungu aliniongoza, na mke nilimpata, japo tulipitia misukosuko mikali sana, yani kama Mungu asingekuwepo na sisi tungeachana, ninavyokuambia. Kwa sababu tulifungia kwanza madhabahu ambayo sio sahihi, na tuko mahali ambapo japo mke nilionaye ni sahihi, naweza nikamsema, kwa sababu katika ile misukosuko Mungu alitushikilia na mpaka leo tuko na mke wangu na hatujaachana. Ila wengine ninavyokuambia mpaka leo, yani ndoa zilishasahaulika. Na kwa sababu Mungu alikuwa na sisi mpaka leo tupo tunaendelea na mke wangu na tunafanya huduma na tuko tunaendelea. Na anasema Mungu tu aliamua kutupitisha hivyo darasani ili yamkini, kwa sababu kama nisingepita kule labda mimi leo ningekuwa nabii wa uongo. Sasa kilichofanyika wakati niko pale machimbo, wakati naomba, kuna roho zake zikawa zinajidhihirisha, zinasema amefanya nini kwenye maisha yetu, wazazi wangu wamefanya nini, mama yangu amefanya nini, mama pia wote walishafariki. Na kuna wakati pia wakawa wanatuma watu mawakala, yani mtu anatoka kule mshirika wake, anakuja paka kwenye mlango pale wa kanisa wa jengo, ghafla anazinduka, anarudi, anambia wewe vipi? Ah, hapana, nimekosea njia. Wewe kwani vipi? Nimekosea njia. Kumbe ni mtu katumwa ili alete shambulizi zao, walikuwa wanashindwa. Wengi sana walikuwa wanatumwa pale. Nakumbuka siku moja wakati namwambia pale mtu, roho yake ilipanda, akasema kwamba hapa leo kuna tukio nalifanya. Kuna tukio nalifanya leo, mtasikia kuna natoa kafara. Na kweli kuna mafundi wake. Unajua vitu vingine hivi vitu viko katika roho. Haya mambo mtazamaji nayo kuambia. Ukiwa katika roho, maana nasema mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya roho. Ukiwa katika roho ukayafuatilia, unapata kabisa uhalisia wake. Kweli siku wakati nimwombea binti akafunguka, na alitangulia kusema kwamba nafanya hiki kitu. Kweli siku hiyo alikuwa ni fundi mmoja anajenga. Nasikia huyo fundi alianguka kweli kutoka juu gorofani. Na kweli nasikia fundi alikufa. Na wakati naombea mtu anajisema yeye, pepo anasema kwa sababu yule tayari anatumika na roho zingine, sio tena roho wa Mungu. Kwa hiyo hata wakati tuko pale nyumbani pale, tulikuwa tukiomba vitu vyake vinaharibika, alitamani pale tuondoke. Yaani tena alikuja kwa nguvu, maana pia alimtuma mtu ili pale mimi ni maana pale ndugu zangu, maana bado wazazi kufa kwa wamefariki. Bakia sisi, mimi ndo na dada yangu yuko mkubwa ambaye alinitangulia mimi na ndugu zangu wengine wako kama wamefuata kama ndugu sita. Wako kama sita ambao ni wadogo zangu. Kwa ndugu kana nikamwambia ndugu tuangalie makini. Maana ilifika mahali akanifuata pale pale nimuuzie mimi nikakataa. Nilikataa nikamwambia mimi huyu mtu sitampa ile eneo. Siwezi na kisa pia ile maana ile eneo la wazazi wangu alitaka muda mrefu sana. Huenda pia kwa sababu pia mojawapo iliyosababisha pia kaoa wazazi wangu labda pia alichukue. Inaweza kuwa ni sababu mojawapo. Lakini pia sababu pia nyingine mojawapo ni hivyo, ila aendelee kufanikiwa katika ngazi yake ya uovu wake apate rank na kuongezeka. Kwa mimi nilikataa, alimtuma mtu nikamkatalia, nikasema sitakuuzia ile eneo. Sitakuuzia. Alivyoona nimeweka msimamo sasa akajibu kama alikuwa pia anaachia roho za mashambulizi. Ili wawapiga ndugu zangu wengine walegee, ili mimi yamkini hata wanishawishi mimi. Lakini namshukuru Mungu mimi nilikuwa alifai kwa imani. Hapa tulikuwa tukiomba pale nyumbani kwa sababu nilikuwa ni karibu. Yaani ghafla masikia kama vile ibada yake inakata ghafla. Inakata ghafla, na nilikuwa na pia story hata kuna mmoja mtendakazi wake ambaye kipindi hicho yuko pale, ambaye sasa hivi alishatoka, niko naye kule tena, niko naye jirani kabisa. Niko naye pale napokaa, niko naye jirani, ndo ananiambia kuna siku moja wakati yuko madhabahuni yule nabii, mguu wake ulipinda. Na nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa nafanya maombi. Nilikuwa nahisi nilikuwa tena niko ibadani hapa machimbo hapo. Nilikuwa nafanya maombi tena, maana mimi nilikuwa napiga, nikiamua kupiga napiga, nasema na kukata miguu, maana mimi vita yangu si ya kimwili, ni ya kiroho. Na mimi najua napambana na roho ya aina gani. Na kweli siku naambia kwamba siku hiyo hasa mtakaenda huyo mtu na huyo mwanamke ananipa story, anasema sio wakati yuko madhabahuni, ghafla mguu ulipinda.
Ulipinda akashindwa kufanya huduma, akaamua akimbie kwanza ofisini. Aliita mafuta ya maji ya upako, akasema akamwaga pale, ndio baadaye mguu ukakaa sawa. Kwa hiyo kwa vita ile aliona kabisa mimi nimeshakuwa hatari kwake. Na lengo langu na mimi na Mungu aliweka nani ndani yangu sana, yani ile wivu. Sikutamani tena ule uovu aende kuwatesa watu kama alivyonitesa mimi naendelee. Maana Mungu kunifungua macho, nitamani ikiwezekana ile huduma pale isifanyike, watu wa Mungu wanateseka. Mimi mwenyewe ameshanitesa, kaninyanyasa sana. Kaninyanyasa kwa wazazi wangu, kaninyanyasa kwa yani maisha kaniharibia sana. Kwa hiyo sikutamani. Ingekuwa vita yetu ni ya kimwili ningesema nichukue hata kisu nimuue, lakini vita yetu sisi sio ya kimwili. Sisi vita yetu ni ya kiroho. Kwa hiyo mimi asili yangu sasa nilikuwa ni katika roho. Ndio maana sasa nilikuwa nafanya maombi, na sasa alivyoona ile vita imezidi pale, sasa akatamani sasa mimi sasa pale sisi tuondoke tumwachie. Kama nilivyokuambia nituma mtu mimi nikakataa. Sasa baadaye alichokifanya akaamua kutumia dalali. Maana kwa sababu nifika mahali nikamwambia ndugu zangu hapa, maana nilifika mahali sasa alianza kutumia watendakazi wake walikuwa wanafanya, maana mimi nilikuwa ni sky pale hapo kwa wazazi, nilikuwa sky, nilikuwa niko sehemu nyingine. Sasa mimi nilikuwa na ndugu zangu walikuwa wananiambia, kuna wakati walikuwa wanakuja pale wanafanya fujo mpaka kwenye simu nasikia tunaongea. Yaani wanakuja pale ni uwanjani, kwa sababu tumepakana ni mpakani, yani ni ukuta tumetenganisha. Sasa watu wanazunguka, wanatoka kwa wanazunguka, wanaingia kwenye eneo la watu wengine, eneo letu, wanakuja pale wanafanya uwanjani. Kuna wakati wanakuja wanafanya kama ishara za Freemason. Yaani kwa ni fujo live. Nikasema sasa hapa kinachofuata tutachomana visu. Hapa sasa tutachomana visu. Kama ndugu zangu hapa tutumie akili nyingine. Hapa tuondoke. Tafute mtu tupishe mahali hapa. Kwa sababu ni kweli tuko hapa, lakini tujue kabisa hapa mwisho wa siku sasa tutaingana au watu wanaweza kushangaa tunatembea, maana kama umeshatujia mpaka kimwili. Akasema hebu tupishe kwanza kidogo. Kwa hiyo baadaye sasa akaamua sasa, wakati tuko tuna mkakati ule, akaamua kumzuka yule dalali akampanga. Kwa sababu umeona mimi nimekataa. Kwa hiyo akamwandaa mtu mwingine. Yule mtu akaja kwa jina lake kabisa, jina la mtu huyu, nimefikiri labda ni mteja tu, kumbe amekuja kumnunulia huyu nabii. Lakini mimi nikasema hiyo nikuja kuifahamu baadaye. Lakini mimi nisema hivi, na mimi nilijua. Na mimi pia nitangulia kuona, niwaambia ndugu zangu, naona kama kuna mtu anakuja kununua, lakini huyu mtu anakuja kununua sio mtu, ila huyu mtu amekuja kumnunulia huyu nabii. Yaani kama huyu nabii ndo anakuja kwa mgongo wa huyu mtu. Na mimi nikasema iwe nikasemaje, iwe ni kwa hila au kwa kweli, lakini kuondoka tutaondoka mahali tutauza tu, hamna neno. Na kweli ikifanyika hivyo. Na kweli, lakini nikasema hamna shida, kwa maana saini yangu siwezi, haipo, haionekana hata mbele za Mungu, haionekana mimi. Na hicho labda niseme kitu hiki. Pia niseme hicho ndicho ambacho kitusaidia sisi pia kuwa salama kwa namna fulani. Lazima pia hapa tuelewane, watumishi wa Mungu au watazamaji wanaweza mtazama. Ukifanya biashara na Freemason, ukajua kabisa huyu mtu ni mtu huyu, na ukampa kitu cha kumfaidia ili aende kutesa watu wa Mungu, nakwambia hizo pesa huwezi kuzifaidia. Kwa sababu mimi nakumbuka katika wale ambao tulikuwa pale, alikuwa anajaribu kuanua watu kwa kununua. Mimi nilikataa. Ila wale walikuwa wamepokea zile pesa wengi walifilisika. Wengine walikuta pesa zinapotea tu, yani haelewi zinafanyika kwa sababu ni pesa ambazo ni za damu za watu. Kwa mimi kilichonisaidia ni kwamba nilikataa, ila ningekubali huenda zile pesa zingenitoa mimi kafara na Mungu asingenitetea. Ijapo alifanya uharibifu fulani kama vile kutaka tena tukutike kupitia zile pesa, lakini Mungu kwa namna fulani alitusaidia. Mungu aliokoa uhai wetu, hatukuweza kupata madhara yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye saini yangu Mungu akiangalia haki yangu haiko pale, mimi sijasainisha naye kufanya naye biashara. Kwa hiyo kitusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa ndivyo tulivyotoka hapo, sasa tukaenda Bagamoyo. Pale Bagamoyo tukaamua tuanzishe, tukaeka miji. Kila mmoja tukawa bado na pale tukaweka miji, tuende na maisha mengine. Lakini bado pale ni mimi niliendelea kutafuta wapi nitafunguliwa. Sasa tulivyokuwa pale Bagamoyo, wakati kwanza tuko huko kabla tuenda Bagamoyo, kuna dada mmoja ambaye pia alikuwa anasali mle. Na yeye alikuwa na karama fulani kama ya kuona kama nabii. Na kwa historia yule dada nilivyomfuatilia, yeye alizaliwa akiwa anaona. Kwa hiyo uone kabisa watu ambao unakuta wakati mwingine wana maagano ya mizimu, wanazaliwa wakiwa wanaona, wakija kuja kwenye makanisa wanafanya ni manabii. Kumbe mwisho wa siku sio manabii, ni mawakala. Yule dada sisi tunajua kama ni mtumishi wa Mungu, labda ni nabii anaona, kumbe sio. Baadaye sasa ndivyo tulikuja sasa kujua, akasema Mungu alinipisha darasani ili kujifunza kitu. Yule dada alitushawishi wakati niko pale Machimba, alinishawishi kwamba bwana, nina kwa nabii mmoja yuko pale Kigogo atakusaidia. Yule nabii ni Nigeria. Tulidamka sana siku hiyo. Tulienda pale kweli hapo Kigogo. Baada ya kufika pale nilivyoviona mle ndani vilinishtusha, maana niona watu wana wristband, watu wana mafuta, kuna picha yake. Sasa mbona haya mambo ni yale yale tuliyokimbia? Baadaye mke wangu hapa, nikamwambia mke wangu hapa mimi sielewi, hebu tuondoke. Wakati kwa njia tunarudi nikampigia simu nikamwambia, wewe unapotueleza ni hapo na kweli ndio tukukuta vitu hivi ndipo hapo na ulivyotueleza. Akasema ni hapo ya. Akasema wewe usiangalie Wewe usiangalie hivyo, ni vitu vya watendakazi wenyewe wameweka. Hao ni watendakazi tu. Yeye kwanza ni mgeni. Yeye ni mgeni, yeye kwanza vitu hanani sana. Hao ni watendakazi, lakini kumbe ni uongo. Maana kama mtumishi unajua kama umeitwa na Mungu, vile vitu ni dhambi, huwezi kuviacha ukiwa madhabahuni, lazima utavikemea. Kwa hiyo ni kwamba yeye ndio aliyeviruhusu. Nikamwambia mke wangu, hebu turudi tukaangalie, tujithibitishe sisi wenyewe. Baada hapo kwa sababu ilikuwa ni siku ya kumuona mtu mmoja mmoja. Tulivyotoka hapo, ilivyofika zamu yetu sasa, maana pia maelekezo mmefika pale, mnaambia mtapiga magoti. Baada ya kupiga magoti atawainua, ataanza kusema na ninyi anachotaka kusema. Nilivyoona lile tukio kwamba unaenda pale nabii unampigia magoti, nikakumbuka, haya si ndio yale yale. Yeye nabii tulitoka kule ambapo tulikuwa mpaka tunampigia magoti. Nikasema huu ni ujinga sitaufanya leo. Nilipofika pale kwa nabii zamu tulifika, nikamwambia mke wangu, hapa mimi siende kupiga goti. Na kweli nilipofika pale nikagoma kupiga goti. Niko mbele yake, piga goti, maana pia nikakutana pale na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye shule ya sekondari ambaye nilikuwa nimesoma. Ananifahamu, alivyoniona akanikumbuka. Akanamwambia na je, papa huyu ni mwenzangu tulisoma naye. Kwa hiyo akamfurahia. Baadaye akamwambia mtumishi, usipopiga goti aseme. Nikamwambia kama kupiga goti ndio kusema asiseme. Nikamwambia asiseme, aache. Baadaye akasema nabii, unajua hii ni tujia tu, mapokeo tu. Piga hapa, nampigia Yesu, sio mimi, piga Yesu magoti. Alivyosema Yesu, basi nikasema kwa sababu umesema Yesu, nikasema ngoja nipige goti nisikie anasema nini. Baada ya kuinuka akasema ya kuyasema, kwa baadaye nikachukia alichokuwa anakizungumza, yani kama vile ni kitu cha kuleta tu mashambulizi kwenye maisha yangu ya ndoa na familia. Nikaamua kuondoka, kweli sikurudi tena. Sasa tumehamia Bagamoyo, kwa kuwa dada bado tunajua kwamba ni mtendakazi, ni mtu wa Mungu. Sasa ikatokea tukamkaribisha nyumbani kwetu Bagamoyo. Sasa hapo ndipo Mungu labda alitaka na mimi nijue. Unajua Mungu kuna watu ambao anataka labda anitenganishe nao ili nikishaanza huduma niwajue kwamba hao watu wa jinsi nisije nikaingia nao katika utumishi ambao sasa Mungu atakuja kunipa kwa mbele. Alikuja pale Bagamoyo dada akaanza sasa, au Mungu ameniambia nenda Bagamoyo, wale ni watumishi wangu. Waambie watumishi wangu nenda. Mara anasema Mungu ameniambia kuna nabii mke pale kazaliwa, maana yule mtoto wa kike alikuwa amezaliwa. Anambia kuna nabii mke amezaliwa, maana yule mtoto wa kike ambaye mke wangu baada ya kuwa na mimba tulimzalia Bagamoyo, maana tunaenda akiwa na mjamzito. Nenda kwa kana anajinasibu hivyo. Lakini baadaye kwa labda kweli hebu tungoje tumwangalie. Lakini siku ya kwanza akaja akatusalimia akaondoka. Lakini kwanza kwa siku ya mara ya kwanza alivyokuja, mimi nikawa tayari na Mungu akawa kwa baraka zile ambazo nilikuwa nimetoka nazo da, nilikuwa tayari nimejenga nyumba na nilikuwa na pikipiki zangu tatu na tayari nilikuwa nimeshaanza kilimo. Kipindi kile Bagamoyo kutana na mambo mpunga, mahindi na matikiti. Mimi nikaamua kulima mpunga nusu heka nzima, nikakodi shamba na ule mpunga ni ulima mwenyewe. Sikumpa mtu labda kumkodi, labda mtu anirimie au kupandikiza, nipandikiza mimi mwenyewe, sitoa pesa kwa labda mtu nisaidie kupandikiza, no. Yaani Mungu kusema kwa sababu mimi napenda kulima, najisikia vizuri. Kwa ile kazi nilifanya mimi mwenyewe. Mpunga ulivyofikia kiasi cha kuwa katika hali kwenda kia kukomaa, hasa ndo akaja huyo dada naye ni nabii. Nikampeleka mpaka shamba kwa sababu ni mtumishi amekuja, ngoja nikamuonyeshe na kulima, labda anaweza akatamka neno. Maana pia ule mpunga Bagamoyo inasemekana kwamba ili ulime mpunga lazima kwanza wewe utumie nguvu za giza ndio unaweza kuvuna. La sivyo kwenda kwa mganga upate kuvuna. Yaani wanakwambia lima mazao mengine yote ila mpunga lazima uende kwa sangoma, uende kwa mganga ndio unaweza kuvuna. Mimi nikasema kwambia Mungu, huu mpunga nalima kwa agano. Nalima mpunga huu lakini nitakula na yatima. Kwa hiyo Mungu simama unilindie mpunga. Na kweli mpunga ulikubali. Alikuja dada kwa mara ya kwanza, alivyoondoka, alikuja kwa bado hajakomaa. Alivyorudi akakuta mpunga umeshakomaa. Na nilikuwa sijaanza kuvuna. Alivyouona akasema akaguna. Nikaza nini? Mpunga wachawi washaanza kula mpunga. Akasema wachawi wameshaanza kula mpunga. Nikafikiria mimi ni mtumishi na nimeomba Mungu kwa agano. Na wewe mtumishi nilikuleta nikuamini wewe ni nabii. Na kama kuna vitu labda kuleta hapa ili yamkini utamke neno mtumishi wa Mungu. Maana wanapopita maombi ya watumishi wa Mungu, shetani hawezi kati inakuwaje mpunga umeliwa? Kile kitu moyoni mwangu nilijiuliza maswali mengi, nikakiweka moyoni. Baadaye mpunga ulivyokuwa, nilianza kuvuna, na yeye alikuwa kila akija anavuna na mpakilia anaondoka, ni mtumishi wa Mungu. Anakuja anavuna, anasaidia kuvuna, lakini anavuna na kwake anaondoka nao. Yeye alikuwa pia ni mtaalamu kutengeneza mpunga, anabeba anaondoka. Lakini mwisho wa siku, maana katika kwa uzoefu wale wa kule wanakwambia nusu heka mpunga ukivuna unapata viroba vya kilo 50 karibu 12 au 13 visivyokobolewa. Lakini ninapokuambia ndugu mtazamaji, niliambulia viroba vitatu. Yani vile viroba vile. Yani kama mchele ungesema kama ukobolewe, labda ningepata kilo 50 tu. Yani viroba vya mpunga sio kobolewa vilikuwa labda ni vitatu vimejitahidi. Kwa kweli mpunga sikupata kitu. Sikupata kitu. Kama roho ya ufilisi fulani ilitumwa. Maana yule nabii bado alikuwa, kwa sababu sikuelewa kama alikuwa anatumika na huyu dada. Baadaye nilikuja kujua kwa sababu pia huyu dada kihistoria anasema yeye alitokea kwenye kanisa la Vipembe na anasema yeye alikuwa anafanya vitu vichafu sana.
Yaani ulikuwa unaingiliwa kwa namna ambayo ya kishetani kabisa, na hizo baada yeye amezifanya. Hapo sasa nilivyokuja hata na alipotoka kwenye hilo kanisa la Vipembe alikuja kwa huyo nabii na akamwambia nimetoka. Kwa hiyo nikajua kwamba huyu dada hakuwahi kupata wokovu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunatema roho ambazo sio sahihi. Sasa akaondoka hilo likipita. Nikalima mahindi, nikasema ngoja nilime mahindi, nikampeka kwenye shamba la mahindi. Yale mahindi ninavyokuambia mahindi wanavunaga wanapata faida, na tena ilikuwa mahindi ya njano. Mimi nilichokiambulia mimi ni kurudisha ile, nirudisha tu, yani kwa sababu kwanza tuliungana wawili. Ilikuwa ni zaidi ya heka, lakini kiroba tulichoambulia hata kilo 25, mpenzi mtazamaji, sidhani kama kilikuwa kinafika kwa yale mahindi. Mahindi yenyewe yakaliwa. Ikaja matikiti. Matikiti nikalima, tukalima, huyo mwenzangu tulikuwa tunashikiana naye, ambaye alikuwa ni mwenyeji kidogo na ndio alikuwa na maeneo tulikuwa tunakoisha tunalima. Yale matikiti tulivyolima, matikiti yalikubali kweli, lakini mwisho wa siku yale matikiti yalikubali yakaja kuwa machache, japo yalikuwa yamestawili makubwa, lakini matikiti yale tuliambulia hasara. Yaani tena yale matikiti tuliamua kuungana na tukawa watatu, mwingine alikuwa ni mdogo wangu na huyo mwingine. Angalau mimi naweza kusema katika chupu chupu, angalau kama nirudisha angalau ule mtaji. Wakati walima matikiti tunakwambia kilima matikiti una hela kubwa sana, lakini mimi sikuambulia kitu. Ufilisi ulipita hapo tayari. Nilipata hasara naweza kusema. Kwanza nilipoteza muda wangu, yani sikupata na au wengine sana kupata kitu kabisa. Hasa mdogo ndio akaambulia kitu. Ikapita hivyo. Sasa ikatokea yule dada akasema Mungu ameniambia hivi, nije kufunga siku 7 kavu. Mungu ameniambia kwamba tena amenionyesha chumba chenu hiki nikae humu nifunge. Tukasema labda unajua baada mtumishi wa Mungu anapokuja sehemu hata watu mnakuwa mnapona kama anafunga akuja kufunga, ana sisi kuna neema tunaipata. Akasema wewe njoo hamna shida. Kwa hiyo tukamfadhili kwa siku ya kwanza akafunga siku 7 kavu. Akile mle ndani. Siku hiyo nakumbuka ni kama kwanza kwa historia dada alikotoka ni kama mtu ambaye alikuwa anatumwa kuja kufanya mauaji kwangu. Kwa nini? Kuna mahali alitoka, kuna mtendakazi mwingine ambaye alikuwa anasali kwa nabii ambaye alikuwa anatoka mwanzoni hapo napokuambia hapo. Mwanzoni kabisa. Huyo kijana alikuwa na mke wake. Huyu dada alikwambia ambaye sasa alikuwa anakuja kwa mimi sikuwa sijamtambua, ambaye alikuwa nabii. Alienda kwake huyo kijana. Alivyoenda kwa huyo kijana, alikuwa anasema alikuwa anaomba naye, akaenda wanamsaidia, anakaa kwa kama hivi alikuwa kama hii mission ambayo alikuwa anakuja kuifanya kwangu. Mwisho siku yule kijana alikufa, na alikufa kifo kibaya. Alikufa kifo kama yani yeye mwenyewe dada alikuwa anatueleza kwamba alikufa kifo kana kwamba kama ni kama kuku aliyechinjwa, damu nyingi kamwagika, yani alikuwa anatapika damu. Mwisho wa siku sasa kilichofuata nikamuuliza, sasa je, kilichofuata nini? Akasema afisa cha ajabu alichokuwa anatuambia dada, anasema yani tokeo yule kijana amekufa na sasa hivi sisikie tena hamu, yani Mungu tena haniruhusu tena kwenda kule. Yani anasema tena Mungu baada ya yule kijana kufa hamruhusu tena kwenda tena nyumbani kwa yule kijana. Nitegemea aseme sasa arudi kwa yule mjane aliyekufa na mume wake aendelee kumfariji. Lakini cha ajabu sasa Mungu tena eti kamzuia kwenda kwa yule kijana, tena hasikii mzigo. Nikajua tu baadaye ndo nilivyojua kwamba nijua kumbe mishe kule sasa imekwisha. Sasa amegeukia amekuja kwangu. Akafunga zile siku 7 kavu. Akaa mle ndani. Siku hiyo nakumbuka, unajua Mungu anayemkusudia kumlinda anamkusudia tu. Mle ndani yeye ndo alianza kuchapika mle ndani. Wakati mpaka kile chumba alitapika mle ndani. Siku anatoka anasema yani leo nitaka kufa, anasema eti wachawi walikuja katika kama kumshambulia. Anasema eti alimuona kama eti kama Yesu wakati yuko mle ametapika katika hali mpaka anataka kukata pumzi. Anasema aliona kwamba kama Yesu amekuja amevaa kama wale wanaigiza katika sanamu za Yesu wale. Anasema kama mtu kama Yesu alikuja amevaa zile kobasi viatu gani vile kama vya kamba amekuja, anasema eti akamchora msalaba toka mwanzo, eti kutoka mwanzo mpaka chini, yani kama msalaba hivi. Eti hapo ndo akapata nguvu. Mimi nikasema huu ni uongo. Yesu hajagi kwa mtindo. Na kama wewe mtazamaji unasema eti unaona maono, unasema eti Yesu amekutokea anakuja kwa mavazi hayo, eti ya yule muigizaji filamu, unasema eti ndio Yesu, ujue umeliwa. Huyo sio Yesu. Kwa hiyo ndio maono yake, sema Yesu kaja kanisaidia. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa bado hatujaelewa vizuri, tukasema kweli labda ni Yesu. Na akitoka kwenye mfungo anasema Mungu anasema Marko ni hivi unafanya hivi na hivi, utafanya hivi, akawa vile anatupa maelekezo fulani. Sema sawa sawa. Huo mfungo huo ukapita, na kila kija sio kwamba nafanikiwa nafilisika. Na akapita kama nilikuwa na pikipiki tatu nianza kuyumba, hata vijana wenyewe wakawa hawaleti tena pesa. Akaondoka na tukaenda kuwasiliana, ni mtumishi ni dada, huo mfungo siku 7 ukaisha, na tukamhudumia alivyomaliza, na nikampakilia vya kupakilia, yani ni mpendwa, akaondoka. Sasa funga kazi hiyo ilikuwa safari ya mwisho. Alikuja sasa kuomba. Kwanza alivyokuja kwa safari ya kwanza alituambia, nyie rudini kule, Mungu anasema mrudi kule. Yani akatusakizia tena turudi kwa yule nabii wa Kigogo yule ambaye tuliendaga tukaachana naye, ambaye aliomba tumpige magoti. Anasema Mungu amesema mmekosea yule mtumishi wake, kwa nini hamuenda? Hasa baadaye kwa sababu sisi bado tulikuwa ule ufahamu kusema inawezekana kweli nabii sio nabii wa kweli. Tulikuwa bado hilo, yani hilo somo lilikuwa bado haijakolea sawa sawa.
Mimi kwa sababu mkeo labda ni kweli, labda mkeo labda tumefanya dhambi, labda tumemsema mtumishi wa Mungu vibaya, labda tuende, labda katumwa tena kutuambia tena turudi. Si tuamue tena tukaingia tena mkenge wa uongo, tukarudi tena kwa yule nabii. Sasa hapo ndio ambapo tutaenda ndio mwisho tupate mauti. Nirudi tena kwa yule nabii pale mpaka nikaamua kuwa mtendakazi. Lakini kitu cha ajabu kilikuwa kinaendelea pale vitu ni vituko tu. Mpaka kuna siku moja nakumbuka alitokea mama mmoja kwa yule nabii mle ndani. Yani kwanza pale watu walikuwa ni fujo. Yani unaona kabisa yani watu wako wako tu. Yani unaona kabisa ile neema ya wokovu hakuna mda, ni fujo, ni hasira, ni yani ngumi mkononi. Na siku moja nakuwa mama mmoja alipata maana mimi nijiunga na utendakazi ya protocol, nilikuwa nasema protocol. Katika zile protocol, maana zile protocol unakuwa karibu na mtumishi anapoombea watu mnamdaka, unadaka watu. Yani kama ndio yani alafu sasa yani kubeba pepo au kamata pepo inakuwa kama ni somo. Yani ni upuuzi kabisa huu. Eti mtu yani mnapewa kama somo seminar. Unaona mtu akianguka, yani kama sasa mmejipanga kwenda kuwakamata mapepo. Yani kasema mbona watu wanafanya vitu vya kipuuzi sana. Lakini kwa sababu sikujua nikaona labda ndio mfumo. Sasa siku moja kilichokuja kutokea ndio ambacho nilipata kichwa kibaya sana, karibu nife. Yani kama sio kwa Mungu labda ningekuwa naondoka. Kile kichwa nilichokipata, alitokea mama mmoja. Yule mama anasema aliombewa na huyu nabii. Kwa sababu mimi ninachojua ni hiki. Mkisha yatukuza mapepo mahali mnaposali, lazima tu yatawatumikisha. Sasa hawa na wenyewe wametumikisha, yani wametukuza mapepo. Yani pepo mnalisomea, yani mnakaa semina, yani mnajifunza mtu akianguka mnamkamataje. Yani kama vile sasa pepo anakuwa ndio kazi yenu. Kumbe pepo, mimi siku zote nilivyotoka na okoka najua mtu mwenye pepo akianguka chini huwa haumii. Yani hata mtu mwenye pepo akiombewa, Roho Mtakatifu akashuka, hata kama ameanguka vipi, hawezi kuumia kwa sababu inampeleka chini nguvu ya Mungu. Na Mungu mwenyewe anajua jinsi gani kuwasaidia watu wake. Lakini pale mimi naona kituko. Yaani pale ukikosea kidogo kama utasikia pu chini. Yaani kama vile nikajua hapa wamemtukuza shetani na kweli watu wanaumia kweli kweli. Na pale ndipo mama mmoja sakaumia kichwa. Sasa baada ya kuumia kichwa tukaitwa. Mimi ndio nilikuwa mgeni mgeni pale nimejiunga unga na hiyo utendakazi hiyo sekta hizo. Hiyo ya anaita ni protocol. Akaambiwa sasa huyo ni kiongozi wetu wa hiyo protocol, anaanza kutuhukumu, anasema anahukumu hicho kikundi. Nyinyi mmekuwa wazembe. Yuko mama hapa, siku hata naombewa na yule papa, hamkumshika. Kwa hiyo hapa ameumia, hebu msikilizeni. Eto mama sasa anakuja pale anaanza kuwalaumu sasa watendakazi, anatulaumu anasema nyinyi sasa, kwa sababu mimi hiyo tukio mimi sikuwepo. Sasa na mimi ndo nasikia sana mimi yuko kwenye hicho kikundi. Anasema nyinyi naombeni mwe makini. Papa aliniombea, nilianguka vibaya mpaka kichwa, kasema mpaka kichwa kama vile kimepasuka hapa, unasikia maumivu makali. Mama ananungunika. Sasa baada hapo yule kiongozi anawaambiaje wale, anatuambiaje, anasema mpigeni magoti mama, mumuombe msamaha. Hebu just imagine wewe mtumishi unapiga magoti unamwomba mshirika msamaha kisa hukumdaka ameanguka vibaya. Aise, niona kicha ajabu. Mara wapo waliopandisha kama vile pepo si anaongea nani, Roho Mtakatifu anaongea anasema hakuna kumpiga magoti mwanadamu. Mbona nyinyi wenyewe mnapigwa na mapepo? Nani aliyowashia kuomba msamaha? Niona vitu vya ajabu, lakini cha ajabu yule mama siku ile sina misi hata siku moja kama nimpiga magoti, lakini tulishirikishwa tupige magoti. Pale niliporudi siku hiyo, yani ni kama yale maumivu ya yule mama, yani sijui Mungu alikasirika, yalihamia kwenye kichwa changu. Niliumwa kichwa vibaya. Na sio kile kichwa, yani kama ni siku, ilikuwa sio kichwa cha siku moja kile. Maumivu mabaya. Sasa cha ajabu, nikaamua kumpigia nabii, kumtumia hata message, akasema papa niombe sana, ni mtendakazi, ni sikupata hata respond yoyote ya message. Ndio uone hawa watu wanaifanya kama ukiwa kwenye kanisa yao, wanaifanya kama wana upendo, wanakuambia toa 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 toa, ngoja upate changamoto. Yaani pale wanajifanya kama wako madhabahuni wanakuombea, ni ili tu wadhihirishe kwamba wao wana nguvu ili walete wengine. Sio kwamba wana upendo kiasi hicho. Niliuma kichwa kibaya pale nusu nife. Lakini namshukuru Mungu aliniponya ponya. Sasa baadaye sasa bado huyu dada tukawa hatuelewi pale nini kinachoendelea. Lakini baadaye kadri tunavyoenda tunapata kushtuka kidogo kidogo. Baadaye sasa yule dada akasema, akaja tena safari nyingine, na baadaye nilikuja kusoma kitu. Yule dada alikuwa akisema halo nakuja, ilifika mahali akisema halo nakuja, lazima kijana wangu mmoja mwenye pikipiki lazima atapata ajali. Yaani lazima pikipiki itakorofisha. Nikaanza kunoti kitu. Kwani mbona huyu kwanza nilikuwa tu nikiongelea kwenye simu. Lazima yani siku hiyo kijana hata kama alikuwa anatakiwa alete pesa, alikuwa alete pesa. Na siku akisema nakuja lazima yani mpaka nikashangaa pikipiki mbona akisema nakuja pikipiki zangu zinapata ajali. Sasa kuna siku sasa akaamua akasema Mungu ameniambia sasa nije nifunge mfungo wa siku 3. Sasa siku huo mfungo huo sasa ndio sasa yani ndio tulipigika. Kama sio neema ya Mungu yani hapo tungeongea vingine. Alivyoingia kwanza sikio ndani ya nyumba. Cha ajabu mimi nilichokiona ambacho ni cha ajabu kwangu. Maana nitegemea mtumishi wa Mungu akiingia kwenye nyumba ya mtu atamuita malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu. Lakini siku hiyo dada alivyoingia mle ndani asema alichoongea, afu mimi nikakinoti na mke wangu pia alishtuka, akatoka tukakaa kimya, akasema karibuni wachawi wote wa Bagamoyo, nipo ndani ya nyumba.
Hey, mtumishi wa Mungu unafika kwenye mji wa mtu, tena umekuja kufunga siku tatu. Unawaita wachawi Bagamoyo, unasema karibuni wachawi Bagamoyo, niko ndani ya nyumba. Na kweli nikwambia ndugu mtazamaji, usiku huo usiku wake baada ya kufika na tukampa tena chumba afunge siku tatu kavu, anasema Mungu amemwambia. Usiku mimi nilishambuliwa kwa kweli, na mke wangu, mimi na mke wangu tulishambuliwa. Hata na hata mwanangu. Kwanza siku niliota ndoto kama nanyoshwa kitu. Nanyosha kama ni kitu nilikuwa nanyosha kitu kana harufu mbaya sana. Nilivyoamka asubuhi hiyo na nafikiri ya nilivyo kulivyopambazuka tu nilipata tetekuwanga. Yaani ilianza tetekuwanga moja baada nyingine kwenye uso kwenye mwili wangu. Na mke wangu naye alikuwa na jeraha fulani la mshono. Nikawa tena likaanza kuuzu beach, alialisha damu. Alikuwa anatoa damu. Yaani kama tulipata mashambulizi mabaya sana. Baada pale na wakati anaondoka, baada alifunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaondoka. Lakini baada pale nikawa naanza kuwa sana na mashaka. Maana nilianza kufilisika. Pikipiki maana ifika mahali sana nikaanza kuuza pikipiki moja baada nyingine. Kumbuka. Nikatumia pikipiki zote maana zilikuwa zinaharibika, nikipata nini tu, alikuwa tu akisema tunakuja, zikaanza kupotea pikipiki zinaharibika. Mwisho nikaamua kuuza, nikauza pikipiki na akija ndio mtumishi wa Mungu abeba, tunampa, anajua ni mtumishi wa Mungu tumfadhili, anaondoka. Sasa siku hiyo, siku ya mwisho sasa alivyoondoka, niliumwa teteke wangu vibaya sana, mwili mzima ulichafuka, na sikumwambia kama leo nimeota ndoto hii na nimepata hiki. Nilikaa kimya na nilijua kwamba hapa tayari ni shambulizi hili. Nikaa kimya na mwili wangu uliharibika vibaya sana. Mwisho siku sasa ndio nikaanza kufunga macho, nikajiuliza, mbona kila nikimpigia huyu dada simu akisema halo, akisema nakuja, mbona vitu vyangu vinaharibika? Mwisho sasa nilikuja kutambua kwamba yule dada sio mtumishi wa Mungu, yule dada hana roho wa Mungu, na zaidi sana na nakwambia tulifilisika ndugu mtazamaji, mpaka kilichokuwa kwenye akaunti kilikwisha. Ilifika mahali sasa tukawa ni watu wa kuomba. Yaani tunaenda dukani tunakopa. Ikawa ni watu wa kuomba msaada kwa, yani watu ambao mimi nilikuwa na uwezo wangu wa kifedha na pikipiki tatu zilikwisha. Yaani yule nabii alichokifanya akaamua kumtuma wakala aje kunifilia, yani kunipukutisha niwe yani mtu ambaye mwenye kukosa mwelekeo. Kweli nilipoteza kila kitu. Nilipukutika. Tukaishi maisha hayo ambayo yasio mwelekeo. Naomba wakati mwingine kuna sasa kulikuwa kuna kujipande kimoja cha kiwanja tukawa tunacho. Angalau hicho ndio kama vilikuwa kama ndio akiba yetu. Tukawa tunauza, yule mtu akawa anatupa pesa kidogo kidogo, ndio angalau tulikuwa tunaenda dukani tunakopa, tunakuja tunakula. Lakini hali ilikuwa mbaya. Sasa baadaye tulitoka huyo nabii hapo, sasa huyo tena huyo nani huyo? Tukapata tena kuna mwingine kwambia kuna nabii kwa Arusha. Na tena huyo alikuwa amejinasibu kwamba alimrudisha kwa mara ya kwanza kwa kumsikia nabii, mpaka mimi ni mcrush, afu baadaye sikujua kama ni yeye. Alisema kwamba amemtoa mtu kuzimu, eti Michael Jackson amemtoa kuzimu. Kitu ambacho ni uongo. Sasa baadaye mimi sikujua kama ndiye yeye huyo nabii yuko Arusha. Akasema tulikuwa tunamfuatilia. Yaani bado yote ilikuwa ni somo. Basi baada pale kwa sababu kila kitu kimekwisha, kwa sababu mke wangu tulikuwa tuna akiba ya shilingi ngapi, ya shilingi tulikuwa tumebakiwa na bati ambayo tulijengea zikabaki. Nikamwambia mke wangu tuuze hizi twende kwa mtumishi na Arusha ngapi tukasaidike, anaweza tukapata msaada. Lakini cha ajabu mimi nasema afadhali hata ningeuza zile bati hata nikaisaidia familia yangu tukiendelea chakula. Lakini kama tunaenda kubeba matatizo. Tulivyofika tena kule tuliambiwa tena, kwanza alikuwa tena ana kipaumbele cha ubatizo. Yeye anakuambia Mungu amemwambia kubatiza ni mtoni. Alikuwa anambia watu tukaona kwa kweli tubatizo kweli, sehemu zingine labda tumekosea kama baharini, labda tumefanya dhambi, labda tuende sisi tukabatizwa, labda tukapata msaada. Lakini kiukweli siku tulienda kwa kweli, kwanza siku hatukumkuta, lakini pia watendakazi wake walienda kutubatiza. Lakini batiza yake yenyewe ilivyokuwa aisee ni ajabu. Kwa kweli sikio mioyo yetu na mke wangu tulitazamana, tukasema mke wangu, hapa sasa tulichokuwa tunatazamia sio kile ambacho tulikuwa tunatazamia. Yaani kama ni kwenye ngome tukuja kuingia kwenye ngome. Ubatizo wenyewe anakubatiza, anakuzamisha majini mara 7. Anakwambia hapo ndio jina, ndio kuvunjia laana na ndio Baba Mwana Roho Mtakatifu, hapo ndio anakutoa kwenye nani. Lakini hapo hivyo vyote Mungu alikuwa bado anaendelea kunifundisha kitu. Na alitupa na mafuta, na alikuwa pia anauza na mafuta. Tukabeba yale mafuta tukarudi nayo. Lakini nilivyorudi ndivyo nilivyozidi kupukutika. Ndivyo nilivyozidi, sikuona mpenyo. Baada yake nikaja kutambua kwamba kumbe nilikuwa najilaani na kujifilisi mimi mwenyewe. Kwanza hayo mafuta nikaja tena nikamwaga hapo nyumbani. Kumbe nilikuwa nikuja kufunga baraka zangu, nikaama kwenye milango, hata huko kote kwa napita huko wapi, huko pale nani wapi Kigogo. Kumbe walikuwa tu wanatoa mafuta, hayo mafuta alikuwa anatoa tena ndio wanatumia sana mafuta mpaka anaombea watu kwa mafuta, maji, stika hizo, maana kwambia kuna keki, wanakula mpaka na keki. Mara pia tena pale ni filisi alikuwa pia hiyo partner hiyo pia nilishiriki pia. Partner unaingia nilikuwa natoka kwa mwezi 50,000, nilipukutika. Kulikuwa hakuna cha partner, hakuna kitu. Yaani ujanja ni ufilisi. Kwa kweli niliisha. Sasa Sasa baadaye baada ya kutoka hapa Arusha tukaja kugundua kumbe yule mtumishi kumbe sio wa kweli, ni mtumishi wa uongo. Tena ndipo sasa nikaja kujua kumbe huyu ndio yule alikuwa amesema kwamba amemtoa Michael Jackson kuzimu, ni muongo, sio. Kwa hiyo hapo tukajikuta tayari tena tumeshaingia mahali ambapo sio. Kwa hiyo Mungu baadaye akaja kutufungua macho, tukajua kwamba tumepotea. Tulipotoka hapo tukasikia baadaye tuanza wapi tutapata msaada. Hata kuna wengine pia walikuwa kuchanika pia tulienda, sitazungumzia sana hapo, ngoja niache nisiongee. Lakini baada hatukupata msaada kihivyo, kusema bado Mungu bado aendelee kutufundisha kitu. Tukaenda wengine kuna wako tena wapi hapo Tabata tena kuna mwingine tukaenda hakuna kitu. Sasa mwishoni sasa kasa tumekata tamaa. Sasa ndipo sasa tukaanza sasa kumuomba Mungu, Mungu atusaidie. Lakini pia nakumbuka kuna mmoja pia kuna watumishi fulani pia watokea Kongo. Akasema Mungu ameonyesha na lakini tukasema labda lakini baadaye labda nifupi nisiongee sana pia kuna wengine wanaweza wasikaribia kiimani, lakini pia baadaye Mungu alikuja kutufungua macho. Tuliachana nao. Sasa baadaye sasa ndipo Mungu sasa akaanza kunirudisha sasa, akaanza kusema na mimi sasa. Nimekaa sasa sina mwelekeo hivyo. Mungu sasa akaanza kunirudisha nyuma alikonitoa. Ikiwa niko Bagamoyo bado. Siku moja Mungu akaanza kwanza Mungu kuniwekea, akaanza kunipa mawazo ya toba kwanza. Niangalia wapi nilikotoka. Akanirudisha EAGT kule nilikokuwa nimetoka. Maana Mungu anayempenda sote waga anamfunulia kosa lake. Wapi ulikosea wapi? Maana angalia wapi uliokuwa ukatubu. Ndipo akanirudisha. Nilikuwa ni kama moyo wangu natuma kwa sababu pia nilikuwa nimekuwa kule EAGT sikuondoka katika namna ya amani. Japo sasa niondoka nikaagana nao, lakini moyo wangu bado nilikuwa na maneno maneno kusema wale watumishi hawakunitendea vizuri. Nilikuwa nasema maneno walaumu hivi. Hata kile kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo ni kama vile nilikuwa pia natembea na laana fulani juu yangu. Sasa Mungu kuna siku moja sasa Mungu akanirudisha, akaniletea tena ndoto. Nikamuona mchungaji wangu wa kwanza yule ambaye niliondoka kwake kule EGT. Nikajiona nimeenda kule kanisani kwake. Sasa Mungu sasa wakati sasa umefika, maana Mungu pia aliniambia sasa nilikuwa nakupitisha darasani, sasa wakati umefika. Nikajiona niko kule kanisani kwake yule mchungaji. Tena siku hiyo ilikuwa nakumbuka katika hiyo ndoto nilivyoiona ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa. Nikajiona nimeenda pale, nikakuta pale walikuwa kwenye mkesha. Yule baba alivyoniona akanifurahia. Akamwambia mke wake, "Mama, Marko amerudi." Akanikumbatia, afu akaanza kunieleza akasema, "Sikiliza mwanangu." Kwanza akaniambia Marko rudi. Akaniambia Marko, nikawa vile nimejiona kama naenda kama kuwatembelea hivi. Akaniambia Marko rudi. Kwa kuwa yule mtu alikudanganya. Sasa hapo ndipo napokuja kurejea nyuma. Kwa sababu ndoto hiyo ilikuja kunidanganya nyuma, ndio nakuja kueleza hapa. Akaniambia yule mtu alikudanganya. Siku ile ulivyoona ile ndoto uko kwenye lile fensi, yeye anatokea mlango ule kama wa kaskazini kama kama vile kama mweupe mweupe hivi ambavyo hujakuwa kama ni krimu, alafu kutoka katika geti jeusi. Alikudanganya, alikutengenezea ndoto. Alikudanganya na kwanza kana hizo kwanza unaishi wapi? Kabla mimi niko Bagamoyo. Yani kama vile vitu vya story ya live, mimi niko Bagamoyo sehemu moja inaitwa Kitopeni, kamtaja mpaka jina. Akamwambia rudi mwanangu rudi. Na akaniambia mengi pia. Akamwambia hata hapa wako wengine, hata wengine ni waongo, watatu wako hapa pia, wengine wameanzisha ni waongo. Rudi mwanangu rudi. Na baada ya hapo mama mchungaji Marko amerudi, kwamba wanafurahi, ukafurahi. Hivyo ndio katika ile ndoto nikasema huyu ni Mungu alikuwa anaongea na mimi. Ni kweli nikamwambia mke wangu hapa kuna kitu tutakacho tukifanya. Lakini Mungu alikuwa anatafuta toba kwangu. Nirudi kwenye toba ili anirudishe mahali ambapo Mungu anastahili mimi nikae. Sasa mimi nilijua kwamba Mungu ameniambia nirudi kule tena EGT, labda tena niendelee na huduma. Sasa hapo nikapanga sasa mikakati, nitafanyaje sasa? Hapo sasa ndo akili ikanituma, nikachukua simu nikampigia baba mchungaji huyo. Nikamueleza, nikaanza kutubu. Nikamwambia vizuri, baba, sikiliza, mimi ni mwanao. Na kama aliko anavyosema kwamba japo mna baba, mna walimu wengi makumi elfu, lakini baba ni mmoja. Na kwamba wewe ndiye baba yangu ulinizaa kiroho. Japo hapo niliondoka, lakini si kwamba niliondoka katika hali ya uzuri, lakini najua kwamba nimekosea, kuna maneno mengi niliyosema juu yako. Kwa hiyo nimekosa kwako na kwa Mungu pia. Kwa hiyo naomba unisamehe yote ambayo nilikuwa nimeyatamka, ambayo niondoka nikiwa nanungunika mabaya, nikafanya vitu ambavyo visivyo vizuri, naomba unisamehe. Kwa baba siku ile alikuwa mwenyewe alishangaa, akasema huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu amekukumbusha. Ana Mungu siku zote anayemkusudia waache apotee. Huyo ni Mungu. Akasema sawa mwanangu, mimi nimekusamehe kabisa, sina kinyongo na wewe.
Sasa tafuta siku uje sasa ili tufanye kile ambacho Mungu amekuagiza uweze kukifanya. Hapo sasa nikawa ni michakato sasa inaanza sasa. Tamani kurudi sasa ili nije nifanye ule upatanisho. Lakini hapo pia nakumbuka wakati pia nimeenda kule TAG pia. Hapa sasa naanza kusearch. Yaani sasa Mungu alichokuwa anakifanya akaanza kunisasi, yani aanza kunipa uwezo kukumbuka ni mtumishi gani wa kweli ambapo nilipita kwake nikamkosea. Pia nikakuwa pia pale TAG pia ni msema sema neno pia nigafrika kaanza pia kunungunika yule mtumishi kwamba kali nikagundua kwamba ni mimi mwenyewe nilikuwa bado sijagundua hila za adui shetani na utendaji wa manabii. Lakini pia hapo pia nikawa nimeshaelewa kwamba kumbe kote nimepita kwa manabii. Maana pia kuna mwingine pia sijamtaja tu, alikuwa yuko si wapi, si Goba huko, anaitwa si nani, sitamtaja jina. Lakini pia ni wengi sana. Kwa ndipo nikajua. Sasa baadaye Mungu alichokifanya, kuna mtumishi mmoja hata hapa alikuwepo, alifanya semina hapa. Kwenye semina, katika semina hapa wapi kule Tegeta. Kwa mtumishi mmoja anaitwa Josephine, mtaje. Mungu alimtumia huyo mtumishi wake, na mtumishi wa Mungu na amejaa Roho Mtakatifu kweli. Kuna Mungu akawa, kuna vingine Mungu akawa anasema na sisi, akawa anasema wazi wazi Mungu kwamba ijapo uliniacha lakini mimi sikukuacha. Na yani mimi sikubisha kwamba ni kweli nimwacha Mungu, lakini yeye kwa sababu hata pale Bagamoyo kwenyewe tulivyokuwa tulivyoweka nani ile nyumba pale tulivyokuwa tunaishi, tulipata vita vibaya sana wachawi. Ila Mungu alisimama. Yaani Bagamoyo ukipata fursa ukakaa Bagamoyo na Mungu kweli ukaishi, ujue kweli una neema ya Mungu. Bagamoyo wachawi. Kuna kipindi tulikuwa tunapana wachawi, tulikuwa tunaweza tukaamua hata wakati mwingine tunaacha kulala. Yaani tuliamua, kuna kipindi tuliamua kuacha usingizi. Tunaanza kuomba saa 6 mpaka saa 9 na mke wangu. Namshukuru Mungu wachawi wengi walipigwa sana. Kuna wachawi wengine walivunjika viuno ninavyokuambia hivi mtazamaji. Wengine walivunjika viuno wachawi. Majirani zetu wengine wakachukuliwa kuja kauguzwa kwa da miezi 6. Wengine wakawa hata hawezi, yani vitu vya ajabu sana. Nikaona kweli Mungu alikuwa na sisi, ila sisi tulimwacha Mungu. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa kukatisha, maana mambo ni mengi, labda siku nyingine kupata nafasi kuja tena nieleze vingine vimebakia. Sasa baada ya pale Mungu akafanya connection. Kwa sababu nilikwambia kwamba maisha yangu yalikuwa ni magumu, sina mwelekeo, yani sina chochote. Mungu akafanya connection pale, ndipo nikapata connection kuna watendakazi fulani hivi ambao walikuwa wananifahamu. Pata connection pale, na Mungu pia akawa ameniambia kwamba huduma yangu ni Dar, inabidi nirudi Dar. Maana nimuuliza Mungu sasa ni wapi? Akaniambia sio Bagamoyo. Maana mimi kutoka naenda Bagamoyo, nilitaka kuanzisha Bagamoyo pale, lakini Mungu akaniambia sio Bagamoyo, rudi Dar. Kwa nipata connection hiyo na watendakazi pale, kuna watu fulani ambao tuanza nao bado kurudi pale, nikafanya mikakati, nikaamua kuchukua vitu vyangu nikarudi Dar. Baada hapo sasa ndipo sasa nikaja nikaamua kufanya toba, nikaenda kwa mchungaji nikarudi, na siku nakuwa pia niliyoenda kweli kweli ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hiyo kama ambavyo niliona kwenye ndoto. Nilienda Ijumaa nikatubu pale mbele ya kanisa na wakaniombea. Lakini pia nikakumbuka kwa mtumishi mwingine pia TAG pale pia nilikosea pia. Sikumtendea vizuri kweli kwa mtumishi wangu, japo kwamba kulikuwa kuna changamoto fulani, lakini pia nienda pia nikatubu. Basi baada ya hapo Mungu akaamua kunipa connection ambayo yeye alikusudia ya kutumika na FPCT. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko pale FPCT na Mungu akaenda kuniambia mambo mengi na kunifundisha mengi, na hata sasa hivi kama anavyoeleza mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko pale maeneo ya Kivule pale maeneo ya Mesaki, tuko tunamtumikia Mungu. Maana pale ndo Mungu katuweka, na namshukuru Mungu kwa sasa tuko pale, tumejenga, ni eneo la kudumu. Mungu katupa uwezo wa kusimamisha pale jengo, japo uwanja ambao tunao ni mtenda kazi wa Mungu mmoja akajitolea tu, lakini kwa namna kwamba baadaye kanisa tukikuwa na uwezo alipwe pesa yake arudishiwe, lakini amejitolea kwa moyo wa upendo kwamba tuweke kazi ya Mungu pale na tuweze kumtumikia Mungu, lakini ikiwa katika namna hiyo kwamba atalipwa baadaye pesa. Kwa ndio iko hivyo. Kwa hiyo pale, lakini kutoka pale niende pale na nianze kufanya kazi ya Mungu pale, watu wengi wamekuwa wakikuja pale, Mungu amekuwa akiwafungua, wako ambao wamepita pale mpaka sasa hivi, wengine wako kwenye vifungo vizito, wamekuwa wakimwona Mungu akiwafungua, na bado Mungu akiendelea kuleta wengine pale, Mungu anawaponya. Kwa hiyo hata wewe ambaye unanitazama, yamkini umepita kama mimi, maana nimekwambia haya ni baadhi tu, kwa sababu ya muda nimeamua kukatiza, lakini sasa ni kwa sababu muda nienda haraka haraka niweze kumaliza ili tuweze kufikia mwafaka pia. Kwamba yamkini uko na wewe ambao umepitia labda magumu hata kuliko mimi, au una mwingine pia umepita kama mimi, na kukaribisha, labda ufika mahali huoni mahali pale kwenda kusali. Karibu pale, au kuna vifungo umekuwa navyo na umetamani kumuona Mungu, fika pale, njoo hapa, tuko Matembele ya pili, maeneo ya Mesaki. Ndio tuko pale tunamtumikia Mungu, na Mungu yuko na sisi pale, na Mungu kuna mengi anafanya na sisi pale. Kwa hiyo ukija na hakika utamuona Bwana. Lakini pia naamini kwamba kuna kitu umejifunza. Umejifunza kupitia ushuhuda huu Kuna mambo mengi pia umejifunza, lakini pia pale kuna mengi ambayo nimekwambia Mungu ametufunulia. Ukija pale utajifunza zaidi. Hapa siwezi kuieleza, nimegusia tu kidogo. Kuna mambo mengi Mungu amekanifundisha, mambo ya wanawake haya, mambo ya utumishi, namna ya kufanya mengi ambayo nilikuwa siyajui, hata kama mwanzoni nilikuwa katika ile kanisa ambayo pia niliokokea mwanzoni, bado nisingeweza kuielewa sawa sawa. Ni mpaka nilivyopita kwa hii changamoto ya manabii wa uongo na makanisa nikapata kujifunza. Sasa nimeweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo anakukaribisha sana wewe ambao unanitazama sasa hivi, njoo kama una uhitaji wako, Mungu yuko pale, atakuponya na atakufungua. Na kama unahitaji mawasiliano pia naweza nikakupatia namba za simu za kwangu mimi binafsi na mtumishi mwenzangu yuko pale. Mimi nimekwambia mimi naitwa Marco Fernando, lakini mtumishi mwenzangu anaitwa John Luther. Pia namba zake pia unaweza ukaachilia namba. Ukinipiga mimi ukanikosa pia yeye unaweza kumpata, tuko pale kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo fika, mtu wa Mungu. Wewe ambao umeumizwa kama mimi mwanzoni kwa huna mwelekeo, bado Mungu anahitaji na sisi, anahitaji na maisha yako, na ndio maana ushuhuda huu amenitunza mimi, hakuniacha nife, kwa sababu ukipita mikononi mwa hao manabii kuna uwezekano mkubwa hata wakakuua, wakutoa kafara. Yaani ukiona umepita ukasalimika, ujue mkono wa Mungu ulikuwa uko juu yako. Sasa basi, na kama wewe ambaye bado unaenda kwenye makanisa kama ambayo nimekutajia sifa zake na mimi nimepita, ujue uko kwenye shimo la uharibifu. Kabisa kabisa, uko kwenye shimo la uharibifu. Kwa hiyo usidhanie kwamba unaenda labda unapona. Nilikwambia mimi kuna kipindi wakati niko kwa nabii wa kwanza huyo ambaye nilianza naye, nilikwambia kuna kipindi fulani nilikuwa na uvimbe hapa. Niona kama vile kaniponya. Lakini nilivyokuja kugundua kwamba haiko sahihi, nilivyoamua kutoka, ile tatizo lilirudi. Lakini baadaye pia nilimuomba Mungu akaniondolea kabisa. Na ndivyo inavyokuwa. Ukishajua hapo unajifurahisha kwamba ninapona, ninafanikiwa. Lakini ukishakuja gundua au Mungu akaruhusu uanze kuyaona mabaya, utakuja kusema kwamba, utakuja kujua kwamba hata kile ambacho uliambiwa kwamba umepona au umepata, utashangaa kinapukutika na hutakiona. Ni kama mazingaombwe fulani hivi. Hakuna kupona, hakuna kufanikiwa huko. Ila yuko Mungu wa kweli. Kanisa letu linaitwa FPCT kama ambavyo nimekuambia, liko pale Kivule Matembele, maeneo ya Mesaki. Ukiwa pale, ukishuka pale Matembele pale stendi, Mesaki kwa mkono wa kushoto, kwa mbele. Namba zangu za simu kama ninavyokuwa nitaziacha ili kama unataka kuja basi utafika. Namba zangu ni 0765 0693 23. 0765 0693 23. Hiyo namba yangu ya Voda. Lakini pia kuna Tigo 0676 84 77 37. Hizo namba. Pia kuna namba ya mtumishi hapa. Pia nikutajia namba nyingine 0756 65 39 16. Nitarudia hii 0756 65 39 16. Kwa hiyo ukitupiga kwa namba hizo utatupata, au unahitaji msaada zaidi wa maombi na maombezi na kumjua Mungu zaidi, kwa sababu sasa hivi hatuko kwa ajili ya maombi na maombezi, bali tuko kwa ajili ya kuwafundisha watu kweli. Na ndio maana wengi sana ukiwaambia, unakuta wakati mwingine mtu ukimwambia kweli, wakati mwingine unakuta wengi hawapendi ukweli. Mwambie mtu kweli, wakati mwingine unakuta mwingine anakwazika. Wengine ukiwaambia hata kwa mbali, hata mapambo mfano, aacha kufanya hivi, unakuta anakwazika, anaamua kuondoka. Lakini elewa, Mungu ana lengo la kutufundisha ukweli, tujue kweli ili tuweze kufika mbinguni. Maana Mungu hajamleta Yesu Kristo ili kwa ajili kutupata miujiza vitu. Hivi vitu ndio kawaida, ila uelewe inatakiwa ujue kweli, umjue Mungu anataka nini, ili hata akitokea muongo mbele yako upate kumuelewa. Kwa sababu wengi tumepotea ni kwa ajili gani? Kwa sababu tumeacha Biblia tukaanza kuwatazama kwa nje na tukawashangilia katika ile miujiza. Ndio maana wengi tumepotea. Lakini tumekuwa tumejikita katika fundisho na neno, tusingepotea. Basi Mungu akubariki sana. Kwa leo mimi nifike hapo. Shalom shalom, Mungu akubariki sana. Labda nikuombee hapo popote hapo ulipo. Neema ya Mungu iweze kuwa juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji ambaye amenifuatilia toka mwanzo mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Najua Mungu ana mahitaji yake, au yamkini amepita kama mimi nimepita au zaidi yangu mimi. Bwana Yesu, ninaomba neema yako ikapate kumtoa. Mwingine amepotea, hawezi kujitoa mwenyewe Bwana. Kwa kuwa mtu yoyote usipomsaidia katika makanisa hawezi kutoka kwa akili zake. Bwana, nenda kawachomoa wateule wako kama ambavyo mimi ulinichomoa. Uwasaidie kama Mungu unaendelea kunisaidia mimi na wengine ambao Mungu umekusudia kuwasaidia. Roho Mtakatifu, achia neema yako juu yake kila anayesikiliza, ukamfungue na kumpa neema zaidi ya kuendelea mbele. Asante Mungu, maana utafanya hivyo na kuzidi. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, na kibali chako kikae pate kukaa na mtazamaji huyu anayesikiliza sasa. Asante na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Majina yangu Naitwa Michael au Marco Fortunatus. Niko pale natumika FPCT, Kivule Matembele ya pili, maeneo ya sekondari ya Mesaki upande wa kule ndio niko napatikana. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.